Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.
Mimi nilishughulika katika yale malengo ya Millennium sasa ambayo yamepisha haya yanaitwa Sustainable Development Goals. Sasa ikaonekana kwamba katika zile malengo 17 yale yote ilikuja kuonekana kwamba nimeshughulika nayo nilipokuwa Umoja wa Mataifa. Na katika hotuba yangu ambayo naomba kwamba kila mmoja wenu apewe ndio kama press statement kwa mkutano huu wa waandishi wa habari, mtaona kwamba kila lengo ambalo sasa hivi dunia inashughulika nalo limekuja kugundulika walipokuwa jopo. Manake tuzo hizi sio kwamba una uombi hapa, kuna application. Tuzo hizi ni kwamba wanakaa watu wanapendekeza apewe nani tuzo, asipewe. Na kwa upande wa Sustainable Development, hii tuzo yangu ya pili, ya kwanza nilipata 2009 ile ya Sweden. Sasa hivi ndio nimepata hii. Sasa tuzo hii naangalia kwamba huyu mtu amefanya mchango gani. Kwa hiyo sasa vitabu havijafika, lakini kwa wale watakaoweza, mimi nimekuja kupewa hiki kwamba mchango wangu umetokana, umeandikwa humu. Imekuja kuonekana kwamba katika kuchakalika duniani tukisukuma maendeleo, basi nimeonekana naendelea. Lakini pia watu hao wanatufuatilia hata tunapokuwa huku. Kwa hiyo hata na kazi ambazo nimefanya Muleba, kwa mfano Muleba ipo nikiwa na wananchi wanaonyesha hapa, wanafuatilia vitu vingi sana. Hata hapa juzi juzi hapa nilikuwa nahangaika na bajaji hapa, usafiri wa Dar es Salaam, kumbe na wenyewe watu wanafuatilia. Kwa hiyo sisi ni viongozi, mimi hapa ni mstaafu wa Umoja wa Mataifa kwa ngazi yangu, retired under secretary general, wanafuatilia mambo yao, sio kwamba wanakuachia tu hivi. Sasa ukijikwaa, ukianguka, ukisimama, watu wanaangalia kulikoni. Hizi ni tamaduni ambazo zina scratch beneath the surface, kujua ukweli wa mambo na jambo na mambo mbalimbali. Kwa hiyo pale uongo, fitina havina nafasi sana, kwa sababu watu wanachimba below the surface. Kwa hiyo ndio tumepata bahati hiyo. Malengo 17 yapo. Tanzania tulikwenda vizuri, tuzo tulipokea vizuri. Mimi niliandamana na Waziri Mahiga, waziri wetu wa mambo ya nchi za nje, tulikuwa naye, lakini na bunge walikuwa wamenipa msindikizaji baada yuko njiani anakuja Mama Anna Lupembe. Sikuwa peke yangu, sikuwa mkiwa. Kwa hiyo maana yake ni tuzo ya taifa. Kwa hiyo ndugu wa wanahabari, habari ndiyo hiyo. Sasa hivi mimi kule bungeni nimeshaweka mswada wa buku binafsi wa kuweka sheria ya michango, ivionekane vitu vya hiari vinapokuja kwenye jamii tunavisimamia hivi, sio vinapotoshwa kisiasa na consequences ni kubwa. Sasa unaona kama maanake jambo hili halina kificho, yaani huwezi kumzungumzia Tibaijuka, na sasa hivi tuko katika hali ngumu, usiweze kusema sijui mambo ya escrow, hayo hayakwepeki, kwa sababu yalitengenezwa yakawa hivyo. Mtu asiyehusika anavalishwa joho lisilomhusu, lakini kwa sababu jamii haina uwezo wa kuchimba chini, inakuwa ni sound bites tu. Kwa hiyo unashindwa kujua ukweli umesimama wapi. Lakini sasa hawa wenzetu hawako hivyo, la sivyo wangekuwa kama sisi, nisingesimama hapa na tuzo. Uongo kweli? Lakini wanajua kwamba hii ni propaganda. Sasa katika kesi yangu watu walikuwa na udadisi mkubwa. Huyu mama tumekaa naye hapa miaka 12 akiwa ngazi ya juu, kaenda kuishia kwa nyumbani, kaishia kwa kibaka kule. Hebu nendeni tukaangalie ni kitu gani kinaendelea. Ndio kauli zenyewe. Kwa sababu manake unapoambiwa kwamba wewe umekwapua fedha, yani kitu hiki ninapozungumzia tuzo hii, kwa kweli ni kusema kwamba watu, changamoto tunazo hapa kubwa za maendeleo. Mimi nilirudi nyumbani kufanya kazi na wananchi, lakini kwa faraja kubwa, manake mimi hapa ni mbunge wa Muleba Kusini. Haya yote yametokea, nimepata tuzo, au sio? Na Muleba Kusini nilipata ubunge. Wengi wenu hapa mlifikiria kwamba sitashinda. Uongo kweli? Kwa sababu mlishalitengeneza likaiva, mkafikia mambo yanaishia pale. Lakini watu wakipata habari wanaangalia kuchunguza ukweli umesimama wapi na uongo umesimama wapi. Kwa hiyo habari ndiyo hiyo. Tuzo hili ni kwa ajili ya taifa letu. Tumefanya kazi kwa niaba yenu. Huko Umoja wa Mataifa hawajui sijui na Tibaijuka. Wao wanajua that Tanzanian woman. Hivyo ndivyo inavyokwenda. Inakwenda kwa utaifa kule. Kwa nasema kwamba anaendelea, anapambana, haya yalitokea, hali ya kwao ndio hivyo, lakini hakuna ukweli wowote. Kwa hiyo ndio nikapata kupata tuzo. Sasa katika ningependa mpewe hotuba yangu.
Jamii iliweza kupokea hiyo taarifa kwanza kwa furaha kubwa, Na kwa matumaini makubwa. Na watu wengi walisema kwamba wangekuja Dar es Salaam hata kumpokea mama, lakini mama alisema haitowezekana kwa sababu ni kipindi ambacho mkoa wetu wa Kagera uko katika changamoto kubwa ya tetemeko la ardhi. Kwa watu wakasema okay, tungejitolea tukaja tukaweza angalau kumpokea pale airport, lakini kimsingi watu wanafurahi, wanampongeza sana mama na wanasema pengine hii ndiyo namna ambavyo wanakuambia haki inaweza ikachelewesha, isipokuwa haiwezi kufanya nini, haiwezi kupotezwa. Kwa jamii inashukuru sana, inampongeza sana.